Ya kwanza mtoto, simama utusalimie juu. Bwana asifiwe. Ehe, wa pili yule kijana pale ambaye sio mgeni, mgeni mwenyeji, jitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwanafunzi hapa?
Amen.
Ni mwanafunzi? Okay.
Bwana Yesu asifiwe.
Meamua msiende nyumbani, mrelax hapa. Karibuni. Bwana asifiwe.
Amen.
Karibuni kwa ibada kila Jumamosi. Jumatano pia tuko hapa. Jumatano jioni kwa muda wetu wa kawaida wa kanisa, na Ijumaa pia jioni kwa muda wetu wa kawaida wa kanisa. Tuko hapa kwa ajili ya ibada. Mimi kama mchungaji wenu na mlezi wenu nawakaribisha sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningetamani na mimi kwenda huko huko makanisa ya watu wengi sana, si ndio? Lakini sio desturi yangu. Mimi desturi yangu natulia pale Bwana aliponiweka nitumikie. Nikimaliza hapo nitaenda kwingine, nitakuwa hapo hapo tu. Nikitoka nimealika. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo, muendelee kuja kwa ibada, muendelee kuchangishana kwa ajili ya vyakula na vitu vingine. Somo la leo linasema Mungu ni muasisi wa afya zetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni muasisi wa nini?
Afya zetu.
Hebu mwambie jirani yako, Mungu ni muasisi wa afya zetu.
Mungu ni mwasisi wa afya zetu.
Mungu ni mwasisi wa afya zetu.
Mungu ni muasisi wa afya zetu. Nimegundua kwa kuendelea kuisoma Biblia, I have discovered kwamba Mungu ndiye muasisi wa afya zetu na anatupenda sana, ila sisi tumechagua kufanya nini? Kupotea, kutokuwa watiifu. Ukiangalia wakati wa uumbaji, of course, chakula cha nyama hakikuwa kwenye mpango, sawa sawa. Yaani nyama, najua wale wa vegetarian kama Emmanuel atafurahi hapa sasa hivi. Simaanishi usile nyama, ila chakula cha nyama katika uumbaji kabla ya dhambi kuingia hakikuwepo. Kwa hiyo Mungu alitengeneza mpango mzuri wa mwanadamu ale tuseme vegetarian food, sawa eh? Sio leo vegetarian ya leo anasema mimi ni white meat, mwingine ni red meat, siku akilemewa anapiga vyote, si ni sawa? Kuna wale pure vegetarian hatumii animal product yoyote. Kwa hiyo mpango Adam na Hawa walikuwa ni pure vegetarian, wale wa kwanza. Kwa hiyo Mungu na neno la Mungu linasema vyakula vyenu vitakuwa ni nini? Ni dawa. Yaani vyakula tunavyokula vitakuwa ni nini? Ni dawa. Na in fact ukifuata utaratibu mzuri, nyinyi ni watu wa afya, wakula vyakula vizuri, yaani mwili wako unaujenga kwa jinsi unavyokula na unaubomoa kwa jinsi unaofanya nini? Unavyokula. Leo usipofuata kanuni za afya za ulaji, automatic utaharibu mwili wako. Utaharibu mwili wako. Kwa hiyo Mungu anatupenda tangu mwanzo, hata akatuelekeza vyakula vya jinsi ya kula, akatuwekea. Nyama ilikuja baada ya dhambi na akatoa utaratibu wa jinsi gani nyama iliwe. Sawa? Na kula nyama sio dhambi, ila Mungu alitoa utaratibu wa jinsi gani nyama iliwe. Na sio nyama zote ni nyama. Watakiwa uelewe nyama zile ambazo Mungu ameruhusu tule. Nadhani Walawi sura ya ngapi? Ya 11.
11.
Mungu ameweka utaratibu hata samaki wapi tuwale. Mimi napenda kula samaki. Nakula sana samaki. Hata leo asubuhi nimepika samaki.
Mimi sio vegetarian, ila najaribu kuyaishi maisha ya vegetarian. Kuna aina ya vyakula na viepuka. Kwa hiyo kwa upande wa ulaji, Mungu alishatengeneza mpango mzuri, na ninyi kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato mna bahati sana. Tuna promote healthy living, sawa? Tuna kitu kinaitwa New Start. Hizo herufi zote mnafahamu zinasimama badala ya nini, si ni sawa? Ukizitumia hizi herufi zote hizi, kwa mfano ukafanya mazoezi, ukala hizo nutrition, sawa sawa, ukapata sehemu yenye hewa nzuri, ukafaa ya zote hizo, ukafuata vizuri, ukanywa maji ya kutosha, ukawa na muda mzuri wa kupumzika, kulala. Mimi angalau nalala kwa angalau kabize bize nalala karibu masaa 6 kwa siku. I usually sleep before, wanasema kabla ya saa 3 mimi huwa nalala. Yaani kabla ya saa 3 kama siko busy. Ukiona hata kwenye WhatsApp yangu nimelala saa 4, ujue kuna dharura, nimesafiri ama niko nyumbani pale kuna dharura imetokea, ndio utanikuta nimelala before saa 3, hata nikiwa mwanafunzi. Mimi sio night reader, mimi ni morning reader. Kwa hiyo ukiamka kuanzia saa 8, saa 9 utanikuta niko macho. Hayo masaa hapo utanikuta niko macho. Naweza nikatumia masaa mawili kumeditate na kusali, baada hapo nalala tena mpaka saa 12. Siku nyingine nikiwa na nafasi, lakini naenda kufanya mazoezi. Napenda mazoezi, ingawa siku hizi mwili umekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ukifuata hizi kanuni zitakusaidia. Bwana asifiwe. Nyie mnazifahamu, kwa hiyo siwezi kuambia ABC, A ninajua nini, mnafahamu vizuri. Sasa lakini pia Mungu aliweka kanuni za kutunza mwili. Akaweka amri 10, sawa? Akasema pia usivunje ile amri ya 7, usizini wala usifanye nini uasherati. Ukifanya utapata magonjwa ya zinaa. Hivi sonono ni gonjwa wa zinaa?
Kisonono.
Nisema kisonono. Si ni kisonono ameandika ni kisonono.
Mm.
Ni ugonjwa wa zinaa, si ndio? Mbona Biblia imezungumza hapa? Na ukisoma hata Walawi pia ilizungumza sana. Wengine mmesoma kitabu cha Walawi. Gonorea ni zinaa eh?
Mm.
Yote haya ni magonjwa ya zinaa. Kuna mtu wangu wa karibu alikengeuka kidogo. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mkali sana. Yaani mimi ni mkali. Ninapokuja kwenye swala la Mungu niko very strict. Yaani niko very strict. Mimi hakuniambia, akawaambia ndugu za watu wengine wa karibu. Kwa hiyo alikuwa anatoka damu, ni kijana, anatoka maana alikuwa anafanya na kila msichana. Damu. Mungu aliweka aliposema kanuni ya mwili sasa, usizini wala usifanye uasherati, maanake alikuwa anajua matokeo. Unaelewa vizuri? Na alianza siku hizi kabla ya hata watu wa sasa hawajakuwa wanakemea, wanasema usifanye hivi, situmia hichi, sifanye hivi. Mungu alishatengeneza huo mpango. Wana wa Israeli walipokuwa jangwani, unajua Mungu aliona kila kitu kitakachotokea pale jangwani. Kawaida watu wakiwa pamoja, mikusanyiko, mambo mengi yanafanya nini?
Inatokea.
Yanatokea. Kwa hiyo akaweka utaratibu, vyakula gani viliwe, akaweka utaratibu. Hata kama nyama ilikuwa inatoka mana kutoka wapi? Mbinguni. Ndio ilikuwa mana, alikuwa anashusha.
Mm.
Lakini kujamiana akaweka na utaratibu. Na wote waliokuwa wakitenda hizo dhambi walikuwa wakitengwa. Kwa naona ukisoma fungu la kwanza mpaka la 4 walikuwa wanaitwa watu najisi.
Wakiwemo wale waliokuwa na ukoma. Ukoma si mnafahamu eh?
Mm.
Ikiwemo waliokuwa na magonjwa ya ukoma na mengine mnayoyafahamu, walikuwa wanatengwa, hata wananyimwa huduma muhimu. Ilikuwa mpaka athibitishwe na kuhani. Kuhani leo tunasema ni mchungaji, sawa? Mpaka athibitishwe na kuhani na mpaka awe athibitishwe kwamba amepona, lakini pia atoe na sadaka maalum. Utaona jinsi ambavyo Mungu anavyotupenda. Bwana asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo hata wakati wa magonjwa yale ya mlipuko, si yenye athari kubwa, sawa, ya kuambukiza, mkiambiwa jitengeni kwa muda, sikiza, maana ni sauti ya nani?
Ya Mungu.
Useme mimi hapana, ni sauti ya nani jamani? Mungu ndio alianzisha. Kaambiwa kuna mafua makali, jitengeni, jitenge kwa muda, sio dhambi, sio kosa. Maana usipofanya hivyo utawaambukiza wengine. Hilo sio somo langu, lakini nasema zaidi Mungu ni muasisi wa afya zetu. Mungu anatupenda na yeye ndiye alianzisha haya yote. Kwa kwenye mikusanyiko kuna shida. Kwa hiyo pale jangwani pale kulikuwa na shida. Hata watu walianza kujamiana, walijamiana, lakini sasa wakaa mpaka wanaenda mpaka na mke mwingine.
Mungu.
Wanawake walikuwa sio waaminifu, sio wanawake tu na wanaume. Ukianza kusoma haya 11 na kuendelea. Na ilikuwa solution ni wewe kwenda kwa kuhani kutoa nini? Sadaka, ndipo utasamehewa. Ndio maana fungu la 6 anasema, ambao mmesomewa, uwaambie wana wa Israeli, mtu mume au mke atakapofanya dhambi yoyote ifanyayo na binadamu kumwasi Bwana, na mtu huyo akawa na hatia. Dhambi inakufanya uwe na nini? Na hatia.
Hatia.
Dhambi yoyote iwe ndogo, kwanza hakunaga dhambi ndogo na kubwa, na hakunaga dhambi isiyo na aibu. Kuna watu wanasema kuna dhambi nini? Dhambi ndogo, ama wengine wanasema kuna dhambi dhaifu na nyingine sio dhaifu. Kwa mfano mwingine anasema mtu mkubwa akitenda dhambi, hiyo ni udhaifu, lakini mdogo akitenda dhambi ni kosa kubwa sana, ndio inaonekana dhambi kubwa. Mafisadi wanaiba mamilioni ya pesa na wengine wanafanya na uzinifu wa hali ya juu, hawakamatwi wafungwe, lakini kadogodogo kama EMMANUEL hapa akitenda, si atafungwa eh? Atafungwa. Dhambi ni dhambi. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Ni mauti. Kwa hiyo sasa narudia tena kwamba utagundua hapa Mungu anawapenda watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anawapenda watu wake, anawaeleza umuhimu, anaonyesha hapa ya kwamba kwa kweli kuna umuhimu wa sisi kutunza afya zetu. Kwanza tule vizuri. Bwana asifiwe. Tule nini? Tule vizuri.
Vizuri.
Jitahidi hata kama una kahela kadogo, kula vizuri. Kuna rafiki mmoja nilimuona ni mpiganaji hapa Tanzania maarufu, aliandika kwenye peji yake ya Facebook akasema, wewe ukiwa na pesa kabla hujaingia hata kujenga usijinyime, kula vizuri. Sasa lakini sio unakula kula tu, kula vizuri, yani mwili uwe fresh. Hata kama hujaoa ama hujaolewa, kula vizuri. Usijinyime ukajikondesha ukajikondesha, mwisho wako utapata na nini? Na magonjwa. Mimi nakula vizuri, nakula vizuri kwa kweli. Ikija kwenye habari ya kula, mimi mchungaji wenu nakula vizuri, najitahidi kabisa. Eti niseme nijinyime si nikonde, ndio nionekane kwamba niko mwenyewe? Hapana. Mungu anataka tule vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu mwambie jirani yako kula vizuri.
Kula vizuri.
Mwambie jirani yako kula vizuri.
Kula vizuri.
Hata kama uko mwenyewe kula vizuri.
Kula vizuri.
Kula vizuri, take care of your health. Bwana asifiwe sana. Lakini pia pata muda mzuri wa kulala. Pata muda mzuri wa kulala. Pata muda mzuri wa kupumzika. Wewe kama mwanafunzi, brain yako inahitaji kufanya kazi. Pata muda mzuri wa kufanya nini? Wa kupumzika.
Mapumziko.
Kuna wengine mimi nikiamkaga usiku kwenye maombi, naangalia WhatsApp zao, unamkuta saa 8, saa 7 ndio hapo. Kuna mmoja nikamuuliza, siku moja nikamuuliza, nikamwambia wewe, haya hakuwa anajua mimi nimefuatilia. Nikamwambia leo nimeonyeshwa umechelewa kulala. Nimeonyeshwa leo umechelewa kulala. Nikamwambia leo ulilala saa 7. Kaniambia kweli pastor, tena nilala saa ngapi? Saa 8. Nini alikuwa anafanya? Hamna. Jamani, laleni, usingizi ni mzuri. Bwana asifiwe.
Mm.
Hey, fanya mazoezi. Na mazoezi sio lazima ubebe chuma uonekane una mwili kubwa. Mazoezi unaweza tembea tembea tu. Bwana asifiwe. Na umeamka pale unatembea tembea tu. Kama kwenu umebarikiwa kuna bustani bustani, shika shika hizo bustani, zunguka zunguka hata nyumba. Bwana asifiwe. Amka pale, umeamka toka kwenye kitanda, nenda sitting room, anza kufanya hizi tunaita yoga, si ndio? Unajipiga hivi kidogo, unajinyoosha, unafanya mazoezi mepesi mepesi. Fanya mazoezi. Bwana asifiwe. Fanya mazoezi. Lakini sasa usivunje amri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio inaonekana hapa dhambi kubwa. Usivunje amri za Mungu. Kwa mfano wewe umebahatika umeingia kwenye ndoa, usivunje amri ya 7 katika zile amri ngapi? 10. Kuna mmoja anasema, mimi nimeacha huyu. Kaambia, lakini si uliapa kiapo? Uliacha nini? Uliapa nini? Kiapo. Juzi nilikuwa nazungumza na mmoja, nadhani jana nilikuwa namshauri mambo ya mahusiano na ndoa. Kaambia huyo unamshare huyo aliacha mume wake, aliacha mume wake. Na ni mwimbaji tu mzuri lakini ameacha mume. Anatoka nje. Anaacha mume wake. Bwana akikubahatisha ukaingia kule, dumu na yule ambaye amekupatia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama ni mgonjwa, dumu naye huyo, ndio huyo ulimpenda. Niambia vijana, leo ulimpenda anacho, anaonekana vizuri. Kesho unaweza kuingia kwenye ndoa, vile ulimuona sasa ukakuta ni tofauti. Kapata ajali, kazi akafukuzwa, pesa ulikuwa unaziona anakupa pocket money zikakosekana, utaendelea kumpenda? Kwa hiyo usiende ukatenda ukavunja amri za Mungu. Hiyo aya 6 ni muhimu sana, ukienda na aya 11 na kuendelea. Lakini anasema pia hata nyinyi vijana mlioko hapa, kama hujaingia kwenye mahusiano, upo kwenye mahusiano umeingia, usivunje amri ya 7. Usivunje. Vumilia. Vumilia. Kama huwezi vumilia, basi we nenda ufuate taratibu zile za kikanisa. Fuata zile taratibu za nini? Za kanisa. Maana ukitenda, Biblia inasema hiyo ni dhambi. Anza mstari wa 11 na kuendelea, ni dhambi ya uzinifu, dhambi ya uasherati. Hiyo ni dhambi. Mstari wa 6 anasema dhambi yoyote aifanyayo mume ama nani? Mke. Weka kijana wa kiume ama wa kike. It is sin. Mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo Mungu alipoweka hata zile amri 10, Alikuwa anategemea mwanadamu atunze afya yake, maana yeye ndiye mwasi wa nini? Wa afya zote. Mwasi wa afya zote. Sasa ukitaka ufanikiwe katika hii dunia, Biblia inasema mpenzi, naomba ufanikiwe katika nini?
Mambo yote.
Mambo mangapi?
Yote.
Fungua waraka wa kwanza wa Yohana wa tatu, ni sura moja iko mwisho kule karibu na Yuda. Aya pili inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwao. Hili somo ukilitaka, wale ambao mko kwenye grupu la WhatsApp, nimeliandika asubuhi, vile naandika kila siku, kwa hiyo unaweza lisoma. Na pointi ni hizi hizi ninazosema hapa, ndio nimeziandika mule. Ukilitaka nitakutumia pia kama hauko kwenye hilo group. Ukitaka ufanikiwe, tunza afya yako, fuata kanuni za afya za Mungu. Bwana asifiwe. Hivi naeleweka vizuri? Ukitaka ufanikiwe katika jambo lolote, tunza afya yako. Because leo ukidestroy your health, usipofuata kanuni za Mungu za afya, hivi utaweza kusoma vizuri? Hauwezi. Leo vijana wengi wana msongo, magonjwa ya nini?
Ya akili.
Ya akili. Sio tu vijana ama wana mpaka na wazee. Mmeshuhudia vijana na wazee wakijiua kwa sababu ya misongo, na yote hiyo ni kwa sababu ya kushindwa kuhandle, tunaita stress management. Wameshindwa kuzimanage stress, stress za maisha kiuchumi, stress za maisha kimahusiano, stress za maisha kimasomo, ada na vitu vingine. Ndio maana tunasemaga kama unaona kuna jambo sio, Biblia inasema kila jambo lifanyike kwa wakati wake. Ukiona hilo sio la kufanya wakati huo, liache, maana litakuumiza. Litakuumiza. Kwa hiyo hakikisha afya yako kihisia iko vizuri. Hisia ndio emotions, ndio? Kihisia you are okay. Kimwili you are very much okay. What you eat, what you drink, unachokunywa, unachokula kinaathiri mwili wako. What you think, afya ya akili, unachokitazama, unachokisikiliza, unachokisoma, unachokiwatch. Kwa mfano likizo hii, wengine mnaweza mkakosa kazi za kujishughulisha. Kile unachokitazama, pornography, nini, vyote hivyo vinaathiri brain yako. Unachokisikiliza. Na sasa hivi dunia ya utandawazi, If your mind cannot be transformed with the word of God, nataka nikwambie shetani atakubeba. Atafanya nini? Na magonjwa mengi haya, hata ya misongo, matatizo ya akili. Kuna mmoja wenu hapa mmesema tumuombee, tumchangie. Yote haya tatizo ni kutokuwa waangalifu, kufanya vitu ambavyo vingine viko nje ya uwezo wetu, sio kwa wakati wake. Brain, shika kichwa yako hapa hapa. Ndio shida nyingi zinaanzia hapa na zinaharibu na mwili. Utashindwa kulala, utashindwa kusoma, utashindwa kufanya shughuli zako za kawaida zile ulikuwa unafanya. Tunakuona hapo uko na sisi, lakini kumbe hauko na stari hapa. Ushafika, si ushafika Mwanza, ushafika Marekani, ushafika kila mahali. Yaani hapa hauko na sisi. Sisi tunakuona uko na sisi, lakini hauko na sisi. Ukisha affect mwili wako, hisia, mwili na akili, mwili ushauharibu kwa uzinifu, Umepata magonjwa ya uasherati, ya uzinifu, kisonono, si ndio kisonono? Sijui gonorea, ukimwi. Hata hapa kukaa na si utaona shida. Utaona shida. Ukisha athiri hayo, brain imeharibika, mwili umeharibika, hata maisha yako ya kiroho yatakuwa ni mabovu. Mnakumbuka kisa cha yule mwanamke Msamaria? Wangapi washaisoma hicho kisa? Hamjasoma hiyo? Sio mwanamke Msamaria kwa pia. Yule mwanamke alikuwa anatembea na wanaume na alizini nao, walikuwa wanamtumia kama chombo cha mapenzi. Na kwa sababu ya dhambi alijitenga na jamii mpaka alipokutana na Yesu akawekwa huru. Bwana asifiwe.
Mm.
Akawekwa huru. Akawekwa huru. Maana afya yake hata kijamii ilishabomoka. Mwili uliharibika, akili yake ilikuwa haiko sawa, maisha yake ya kiroho yalikuwa ni ovyo, kuomba alikuwa haombi, kusoma neno la Mungu hasomi, mahusiano yake na jamii yalikuwa ni mabovu. Lakini baada ya kukutana na Yesu, kama ambavyo hawa walikuwa wakikutana na makuhani ndio walikuwa wanakuwa huru, leo nakusihi kutana na Yesu.
Amen.
Leo kutana na Yesu.
Amen.
Kutana na Yesu.
Amen.
Kutana na Yesu.
Amen.
Kutana na Yesu.
Amen.
Mwambie jirani yako kutana na Yesu.
Kutana na Yesu.
Kutana na Yesu. Kabisa.
Kabisa.
Kama ukikutana na Yesu ukaungama dhambi zako, Yesu yuko tayari kukusamehe.
Mm.
Haijalishi hiyo dhambi wanaita kubwa ama ndogo. Nimesema hakuna dhambi kubwa wala ndogo wala dhaifu, zote ni dhambi. Yesu yuko tayari kukusamehe. Bwana asifiwe. La muhimu isikie sauti yake, fuata kanuni zake za afya. Maana yeye ndiye muasisi wa mambo yote ya kanuni za afya. Yeye ndiye muasisi. Na anatupenda tangu Eden, anatupenda. Alitengeneza mpango ule, nini usile nini, unywe nini, usinywe nini. Alitengeneza mpango mzuri walipokuwa jangwani, akatengeneza na utaratibu. Bwana asifiwe. Hata wa mahusiano na kila kitu na vyakula na ibada. Warumi sura ya 12 anasema itoeni miili yenu kuwa nini? Hem, tusome Warumi 12. Let's read that to be my last verse. Anasema basi ndugu, mmepata pale?
Mm.
Warumi 12 mstari wa kwanza na pili anasema basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Toeni miili yenu, toeni maisha yenu, miili yenu iwe safi, fikirini yaliyo ya juu. Haleluya.
Mm.
Wakolosai 3:2. Hivi nilisema Warumi ndio ya mwisho, basi hiyo Wakolosai ndio itakuwa ya mwisho. Haya. Kolosai. Fungua Kolosai. Tukitaka tufanikiwe katika maisha yetu haya, ni lazima tutunze afya zetu. Lazima tutunze afya zetu. Wakolosai nimesema ngapi? 3:2. Hilo labda litakuwa la fungu langu, labda nimesema labda. 2. Inasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Nchi.
Fikirini mambo ya Mungu. Leo ninafikiria, si ndio? Fikiri yaliyo juu, fikiria mambo ya Mungu. Your brain ifocus, imba nyimbo. Emmanuel siku moja alitoa ushuhuda wakati wa mitihani. Anasema alikuwa yani mambo yake ni ovyo kabisa usiku. Amelemewa na misongo na kila namna. Akakumbuka kuna tiba ya asili ambayo Bwana ameitoa.
Akaimba nyimbo, alafu akasoma na neno. Alipomaliza pale akaomba, akaanza kusoma vizuri. Asubuhi akaamka kwenye mtihani fresh kabisa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na niliwapatia hizo kanuni wakati mnafanya mitihani. Kuna principle fulani niliwawekea pale, kwa sababu ninajua what is going on in your brain during exams. Nikawaandikia pale vile vikanuni vile. Wangapi walivisoma soma? Niliwaona wengine, kuna mmoja aliniambia, "Pastor, si uniambia tusikize nyimbo eh?" Na Isaya 40 ngapi? 1 mstari wa 10, ehe, nasikiza sasa nyimbo, nishasoma vya kutosha. Na alipoenda kwenye mtihani alikuwa vizuri tu. So mafanikio yako yanategemea na utunzaji wa afya. Ukitaka ufanikiwe kimasomo, kiuchumi na shughuli zako zote zilizo za halali, na mwili wako uwe vizuri, uwe strong, nataka nikwambie, tunza afya yako kwa kumfuata yule muasisi aliyeanzisha kanuni za afya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi mmenielewa mchana wa leo? Nataka uifurahie afya yako. Nataka uwe very proud. Usikae tu kwa sababu usitende dhambi. Mshahara wa dhambi ni nini? Mauti. Kwenye hili somo la Hesabu 5 tunaona kabisa wale waliotenda dhambi walitengwa. Yaani ukishakurudiana na yale magonjwa umetenda dhambi. Yaani kwa vyovyote vile ulishatenda dhambi. Lakini leo hapa tunakaa wote, si ni sawa eh? Yesu ametuweka wote.
Pamoja.
Na hivyo ndivyo Yesu anavyotuweka, lakini anatuponya. Anatuponya kihisia, kimwili, kiakili, kiroho na kijamii.
Amen.
Mambo mangapi?
Matano.
Mambo mangapi?
Matano.
Kihisia, kimwili, kiakili, kiroho na nini?
Kijamii.
Kihisia, the way you fikiria fikiria huko, si ndio? What you think about me, what is going on inside you, we don't know. Ni wewe ndio unafanya nini? Unajua. Sawa? Wewe ndio unajua na Mungu wako. Mwili wako umeathirika ama hujaathirika? The way you eat, unavunja amri za Mungu. Kwenye ile hiyo hesabu walivunja amri za Mungu, si ni sawa? Na mpaka wakutane na kuhani watoe sadaka ndio walikuwa wanasamehewa. Leo nenda kwa Bwana, alishatoa sadaka kwa ajili yako.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu alishajitoa sadaka kwa ajili yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa dhambi zako ngapi? Zote zilitundikwa pale msalabani, zote zote, kwa sababu Yesu anakupenda. Jesus loves you. Sema Yesu ananipenda.
Jesus loves me.
Akili, mambo yako hapo unawaza, si leo si nimeachwa, si nini, si itakuwaje, si kodi, si ada itakuwaje, si mchumba wangu, si nani, si kichwani kumevurugwa, yani umevurugwa, hakuna utulivu. Nilisema ile ndio nilisema fungu la mwisho. Sasa la mwisho ni hili hapa. Wa Filipi 4 mstari wa 6 wa 7. Na amani ya Kristo itawahifadhi mioyo yenu.
Yenu.
Muwe na utulivu hapa, mshika kichwa yako iwe na utulivu. Hapa kuwe na utulivu. Kuna mwingine unaona tuko hapa, kumbe mwenzetu mwingine yuko Arusha, yuko Mwanza, mwingine yuko Mlandizi, mwingine si yuko wapi. Yaani kuna vitu is going on there. Yaani kumbe sio mwenzetu. Hata baada ya somo hili hata fungu moja la kwa Biblia hatokumbuka, hata hii moja tuliosoma hapa. Hata moja nikimuuliza hapa baada ya ibada hatokumbuka. Lakini mimi ukiniuliza yote nitayakumbuka. Macho yako kiroho, una muda wa kusoma neno la nini? La Mungu.
La Mungu.
Una muda wa kuomba, yani ushaathirika. Una Kama kwa siku usomi Biblia hata fungu moja, kama umeshindwa kusoma mwongozo wa kujifunza Biblia, basi soma Biblia kwa mpango. Kama umeshindwa yote, soma Kesha. Vyote hivyo utakosa hata kimoja? Hapana, utakuwa na shida hapa. Pakishakuwa na misongo hapa huwezi. Lakini leo ukishakutana na Yesu inawezekana.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Inawezekana. Inawezekana. Hata mimi kuna wakati nilistruggle kusoma Biblia, lakini sasa hivi nikiishika tu hivi yenyewe inaniogopa. Papa. Nikishika tu hivi hapa pa, hata uniambia hapa saizi hebu tuandae ubiri lingine la lisali moja, naweza. Hapa hapa tu. Yaani nabadilisha ili naweka lingine. Mko tayari? Sawa pastor, tumechoka.
Yeah.
Afya ya akili ikiwa nzuri unafanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wowote katika mazingira yoyote. Lakini afya ukishakuwa vizuri, afya ya akili, mwili, kihisia, kiroho, mahusiano yako na jamii pia yanakuwa ni nini?
Mazuri.
Ni mazuri. Yanakuwa ni mazuri. Yanakuwa ni mazuri. Kabisa kabisa. Yanakuwa ni mazuri. Maana sasa ushatoka huku, ushakutana na Yesu, unakutana na watu. Bwana asifiwe sana.
Mm.
Ndio maana wale watu walikuwa kabla wakishatengwa kule mpaka wakutane na, ndio watakutana na jamii. Leo ukikutana na Yesu utakutana na kila mtu.
Mm.
Kila mtu. Everybody atakuwa chini yako. Atakuwa chini yako. Mchana wa leo niwatie moyo ya kwamba yuko Yesu anatupenda sana. Yuko Yesu anataka tuishi vizuri. Yuko Yesu anataka tufuate kanuni za afya. Bwana asifiwe. Amesema tunza amri 10, tunza amri 10. Kula vizuri, kula Bwana asifiwe.
Vizuri. Mm.
Lala vizuri, lala vizuri. Usikae na njaa eti kwa sababu mimi nimepigwa, nimetupwa na boyfriend ama na girlfriend. Hapana, utakufa. Wacha. Kula vizuri. Bwana asifiwe. Hebu nipe vibe kama umenielewa hapo. Nipe vibe, nipe vibe kidogo. Usijistresi katika hii dunia. Usiwe na misongo kwenye hii dunia. Yaani usiwe na misongo. Yesu yuko na wewe. Wewe jikabidhi kwake. Hata likizo hii jikabidhi kwake. Ukipata nafasi we kimbia tu hapa. Kimbia hapa kama uko maeneo ya hapa karibu, kimbia hapa Jumatano tunaomba. Ijumaa tunaomba. Jumamosi tuko hapa tunashinda. Bwana atashindwa kupatia ushindi? Hapana, atakufanikisha katika mambo yako.
Amen.
Kama unaliamini hili, simama juu tuweze kuomba. Nataka niwaombee. Bwana asifiwe. Nataka niwaombee. Tuombe. Baba yangu na Mungu wetu, asante kwa kutukumbusha kwamba tunahitaji kusikia sauti yako, kutunza afya zetu, maana sisi wenyewe tunaweza kuzijenga ama kuzibomoa kwa jinsi tunavyoishi, tunavyokula, tunavyohusiana na jamii. Lakini umetukumbusha kwamba wewe ndio muasisi wa kanuni hizi za afya, maana unatupenda tuweze kuwa na afya nzuri kihisia, kimwili, kiakili, kiroho na kijamii. Na kwa hivyo Bwana, tunakuja kwako mchana huu wa leo tukiomba yeye Mwenyezi Mungu uweze kutusaidia. Kila mmoja hapa msaidie kukumbuka kanuni hizi, kamsaidie kuishi akikupendeza wewe katika utukufu wa jina lako na kutunza mwili huu ambao ni hekalu, ambapo wewe pia unahitaji kukaa ndani yetu. Bwana, tusaidie na mapenzi yako atimizwe. Kama kuna mmoja hapa anasumbuka, ni mgonjwa ama ametenda uovu wa namna yoyote na anasumbuka kwa ajili ya hilo, Bwana leo akutane na wewe na umtangazie msamaha, umweke huru katika utukufu wa jina lako. Endelea kutulinda na kutubariki katika masaa haya matakatifu, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina.
Amen.
Bwana awabariki sana.
Amen.